Licha ya kuwa ligi kuu soka nchini Uingereza EPL inatarajiwa kurejea Juni 8, lakini ni moja kati ya sheria ambazo zimepangwa bwana na bodi ya ligi ni hii hapa. Karibu nikufahamishe, mimi naitwa Eid Mula, ni time ya SamMisago Sports kwenye SamMisago TV. Asante kwa yeye ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku na kuhakikisha kwamba una subscribe kuweza kuwa wa kwanza kupata story zote za kimichezo ambazo nitakuwa nimekusogezea. Bwana, moja kati ya habari njema ambayo nilikusogezea jana kuhusu tarehe rasmi ambayo imeamuliwa kwamba ligi kuu soka nchini Uingereza itarejea, lakini pia kufuatia sheria ambazo zimewekwa na serikali ya Uingereza na lockdown inakaribia kuisha. Kwa hiyo wachezaji inabidi wajiandae kufanya mazoezi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba wakirejea basi kila mtu anachukua nafasi yake kama ilivyo ada, kwa sababu Liverpool zimesalia mechi mbili tu kuweza kutangazwa kuwa bingwa wa ligi hiyo. Ni takriban miaka 30 sasa hajawahi kuchukua taji hilo tangu libadilishwe jina. Lakini moja kati ya sheria ambayo inatarajia kwenda kufanyika kama ikitokea ligi kuu soka nchini Uingereza itarejea, basi ni sheria ya kuvaa barakoa kwa wachezaji wa timu zote 20 za ligi kuu nchini humo. Kwa hiyo inabidi wachezaji wote wakave hizo fesi zao bwana, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakiingia dimbani basi hata wakitokea wamekabana hawawezi wakaambukizana kama kuna mchezaji ambaye atakuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo tutarajia kumuona Mbwana SAMATTA, Jack Grealish wakiwa wamevaa barakoa. Tutarajia kumuona Sergio Aguero, Kevin De Bruyne, Leroy Sane, wote hawa wakiwa wamevaa barakoa wakiwa dimbani. Na tukio hili lilianza kufanyika rasmi nchini Brazil katika ligi ya nchini humo, ambapo wachezaji wa klabu ya Gremio waliingia uwanjani na kuvaa barakoa katika mchezo wao na kumaliza dakika zote 90 wakiwa wamevaa barakoa hizo. Na hii ilikuwa ni sababu ya kupambana na janga la virusi vya korona na kuiambia serikali kwamba inabidi ligi isimame kwa sababu hii hatua iliyofika sio nzuri. Lakini moja kati ya sheria ambayo imeshaandaliwa na bodi ya ligi ndio hiyo bana. Kwa hiyo kama Juni 8 ligi ikifanikiwa kurejea, basi sheria hii itaanza kutumika rasmi na sheria nyinginezo ikiwemo kuwapima baadhi ya wachezaji kila mara baada watakapomaliza mechi au kila mara baada ya wiki na kumaliza raundi ya kwanza ya ligi ya EPL. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Endelea tu kubaki nasi. We out you.